Okay, karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu. Ninaitwa Moh'd Slimu. Leo utakuwa nami tukizungumzia kuhusiana na shinikizo la juu la damu. Karibu uwe nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo. Shinikizo la juu la damu au presha juu ya damu, ambayo pia inaitwa shinikizo ya mishipa ya damu, kwa jina la kitaalamu tunaita high blood pressure au hypertension. Ni ugonjwa sugu ambao nguvu ya misukumo ya damu katika mishipa ni kubwa kuliko ya kawaida. Ongezeko hili linasababishwa moyo kufanya kazi kupita kiasi ili kuzungusha damu katika mishipa ya damu. Kwa kawaida tatizo hili halina dalili yoyote, ila likidumu kwa muda mrefu lina madhara makubwa kwa afya. Shinikizo la damu ni maarufu sana, zaidi ya watu bilioni 1 wanasumbuliwa na tatizo la shinikizo la juu la damu duniani kote. Shinikizo la juu la damu ni sababu kubwa inayosababisha matatizo ya moyo. Matatizo haya ni kama vile moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, yani kwa jina la kitaalamu tunaita heart failure, mshtuko wa moyo au shambulizi la moyo, kwa jina la kitaalamu tunaita heart attack. Kuna aina mbili za shinikizo la juu la damu. Aina ya kwanza ni shinikizo la juu la damu lisilo na sababu maalum inayofahamika, yani primary hypertension. Na aina ya pili ni shinikizo la juu la damu lenye sababu mahsusan inayofahamika, na aina hii tunaita secondary hypertension. Inakadiriwa kuwa takriban asilimia 90 mpaka 95 za watu wote wenye shinikizo la juu la damu wana shinikizo la juu la damu lisilo na sababu maalum inayofahamika. Na kwa mara nyingi wagonjwa wenye aina hii ya shinikizo la juu la damu wana ugonjwa huu bila kuwa na dalili yoyote. Tuanze kwa kuzungumza kuhusiana na shinikizo la juu la damu lisilo na sababu maalum inayofahamika. Shinikizo la aina hii linaanza na kukua kidogo kidogo na inaweza kuchukua muda mrefu dalili kuonekana. Kuna mambo kadhaa yanayoongeza hatari kupata shinikizo la aina hii, yani risk factor, kama vile umri, unene usio wa kawaida, kula chumvi nyingi, kuishi maisha starehe bila ya mazoezi. Kuna aina ya pili ya shinikizo la juu la damu lenye sababu maalum inayofahamika, yani secondary hypertension. Aina hii ya shinikizo la juu la damu husababishwa na kuwepo kwa magonjwa maalum kama vile matatizo katika figo, mishipa ya moyo, mfumo wa homoni na kadhalika. Aina hii inakadiriwa kuathiri asilimia 5 mpaka 10 ya watu wote wenye shinikizo la juu la damu. Mara nyingi watu wenye shinikizo la damu hawana dalili yoyote na huwa inagundulikana baada ya kufanya uchunguzi kwa kawaida kupitia screening au wakati wa maangalizi ya afya yanayofanywa kwa sababu nyingine. Watu wengine wenye shinikizo la damu wanaweza kupata maumivu ya kichwa, haswa nyuma ya kichwa, na mara nyingi inatokea asubuhi. Anaweza pia kuchanganyikiwa, kupatwa na kizunguzungu, kelele katika masikio, kutoweza kuona vizuri au kuzirai, yani kupoteza fahamu. Ili kutibu shinikizo la juu la damu, unaweza kuhitaji kutumia dawa au kubadili mfumo wako wa maisha. Kubadili mfumo wa maisha, yani lifestyle changes, ni kama vile kutumia vyakula vyenye lishe bora, yani diet, kufanya mazoezi ya kutosha, pamoja na kupunguza msongo wa mawazo. Kwa upande mwingine, daktari anaweza kuagiza utumie dawa kudhibiti shinikizo la damu, yani antihypertensive medication. Dawa hizi husaidia kudhibiti shinikizo lako la damu lisiongezeke kuliko kawaida. Ili kudhibiti shinikizo la damu, lishe bora na mabadiliko katika mtindo wa kuishi lazima yazingatiwe pamoja na kupunguza matatizo yanayoathiri afya. Hata hivyo, matumizi ya dawa ni muhimu kwa watu ambao mabadiliko ya mtindo wa maisha haitoshelezi kupunguza shinikizo la juu la damu. Unaweza kudhibiti shinikizo la juu la damu kwa kubadili mfumo wa maisha kama vile kupunguza uzito kwa kufanya mazoezi japo kwa nusu saa kila siku au kutembea kwa dakika 30, kupunguza kunywa pombe, kutumia lishe bora kama vile kula zaidi matunda na mboga mboga badala ya vitu vyenye mafuta kwa wingi.
Kikubwa zaidi, punguza matumizi ya chumvi kwa wingi. Watu wanaopenda chumvi nyingi huweza kupata shinikizo la damu siku za mbeleni. Asante sana kwa kuwa nami. Ni matumaini yangu tumeelewana katika somo langu la leo. Ili kupata kujua zaidi, tembelea tovuti yetu www.wikielimu.com. Pia unaweza kutembea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Pia usisahau kushare na kusubscribe channel yetu. Asante, mpaka wakati mwingine.